Hiki ambacho kimetokea, wadhamini wanajiondoa, shirikisho linahitaji wadhamini. Huoni kwamba inakuwa ni mbaya zaidi kwa TFF ambayo pia inahitaji wadhamini, kwa sababu pia wadhamini watakao wanajifikiria, tuende pale, mwenzetu ametoka, kwa nini ametoka?
Unajua mpira wetu, Fatma na Jeff, bado kwa kiasi kikubwa sana unaendeshwa kisela. Yaani bado tuna elements za kisela sela hizi ambazo tunazitumia kuendesha mpira, na kwa bahati mbaya Jeff alikuwa anazungumza hapa, nilikuwa namsikiliza, zama zimebadilika. Mambo ya kisela sela huko yalishakwisha, kwa sababu hawa wafanya biashara wakubwa unavyoona wanaingia kwenye mpira wetu, hawa watu hawaji kutunufaisha sisi. Wanataka pande zote mbili ziweze kunufaika.
Zinufaike, kuna win-win situation
GSM anavyoweka bilioni 2.1 hasaidii tu mpira wa Tanzania kwamba sisi tupate bilioni 2.1. Yeye anaenda kubenefit kupata kitu gani? Kwa sababu hii bilioni 2.1 anaitoa wapi? Kwa hiyo kuna shida kubwa, bado watu wanaishi kwenye mentality zile zile za wafadhili ambao wamekuwa wakitoa pesa yao, business as usual, mambo yanaendelea. Huyu mtu sio mfadhili, tunakuja kutengeneza partnership, yeye apate na sisi tupate. Unajiuliza katika hali ya kawaida TFF alikuwa anazuia nini watu kuhoji ule mkataba? Vilabu vilitaka kufahamu. Wangekuwa wanauza bangi kwa sababu imezuiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, you could have understood them. Ule ni mkataba ambao upo, na kimsingi ule ni mkataba ambao wanaoenda kuutekeleza ni vilabu. Unasema huu ni mkataba ambao usihojiwe na upande wowote. Mkataba utazungumzwa na TFF pamoja na watu wa GSM. Huu ni uendeshaji wa mpira wa kizamani mno ambao hauna mpango wote. Na moja kati ya kitu ambacho kinatuumiza kwenye mpira wa Tanzania na hasa kwenye hii mikataba ni kukosa bodi ya ligi. Leo asubuhi hapo kwenye Sports HQ nimezungumza. Sisi hatuna bodi ya ligi. Ile tuna kamati. Unajua moja kati ya kazi kubwa za bodi ya ligi ni kupigania na kusimamia maslahi ya vilabu.
ya vilabu.
Tuna ligi daraja la kwanza, tuna ligi daraja la pili, tuna Premier League. Huu mkataba ulikuwa ni wa Premier League. Tungekuwa na bodi ya ligi, kazi yake ilikuwa ni kusimamia na kupigania maslahi ya hivi vilabu. Lakini hatuna bodi ya ligi, ile ni kamati tu. Kama kamati unaweza kaanzisha harusi yako ukaweka kamati ya harusi, ndio ile ambayo kimsingi inawajibika kwa bwana harusi. Na kwenye context hii, ile ni bodi inayoitwa bodi, ni kamati ambayo inawajibika kwa TFF.
Lakini kwa nini unasema hivyo Oscar? Kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba bodi ya ligi ni chombo ambacho kinasimamia uendeshaji na usimamizi wa ligi kuu.
Baada ya mkataba huu kuwa umesainiwa, TFF waliissue statement. Wakasema huu mkataba usizungumzwe na mtu yoyote ambaye sio TFF na sio GSM.
Kwa sababu mkataba umeingia TFF na GSM, kwa hiyo bodi ya ligi
Unajua tafsiri yake? Ndio maana nakwambia bodi ya ligi ana shughuli gani yani? Kwa sababu ngoja nikwambie, kitendo cha TFF kusema kwamba huu mkataba ni wa TFF na GSM, ndio maana mimi nashangaa kumsikia hata mwenyekiti wa bodi ya ligi anazungumza hivi.
pia inawezekana utaratibu ubadilike kwamba mikataba ambayo inaingiwa kwa ajili ya udhamini wa ligi, wasimamizi wakuu wawe ni bodi ya ligi.
Ndio kusema hapa siku moja, Mzee Mguto ni mzee wangu, mimi I have big respect for him. Ni mwenyekiti wa Coastal Union. Coastal Union season mbili zilizopita iliwahi kukosa nauli, ikasafiri same day kuja kucheza Dar es Salaam. Wamefika siku hiyo hiyo na siku hiyo wanacheza mechi wakapigwa 8. Hii ni timu ambayo ya mwenyekiti ambaye hawana pesa za kusafiri kufika on time kwenye mechi. At the same time ndio
Atafute pesa za ligi
Mwenyekiti wa vilabu vyote
tumemweka avifanye vilabu 16 viingize pesa, kazi ya kuifanya klabu yake moja tu hana.
inamshinda.
imemshinda.
Lakini tubaki hapo hapo. Tumeingia mkataba na Azam Media wa miaka 10 wa bilioni 225.6 B. Yaani sifuri za bilioni unaweza ukazipanga hapa mpaka Kaliua. Hivi kweli Mzee Mguto, with no disrespect, tunazungumza biashara. Tunataka tuende kufanya biashara pale. Yaani huku ndio ambapo tunataka tuelekee.
Lakini sasa Oscar, nikukatisha hapo hapo, nani wa kulaumiwa?
Tukatengeneza hiyo biashara ya.
Kwa sababu mwisho wa siku mwenyekiti wa bodi ya ligi sawa, Steven Mguto, yeye yuko pale kama mwenyekiti wa bodi ya ligi, lakini mkataba sawa, tufanye kivuli sawa, tuite basi kivuli au haipo kabisa, lakini mkataba umeingiwa na TFF na GSM.
Ambayo sio bodi, ni jina bodi ya ligi. Anafanya kazi za TFF. Ndio.
No, katika hali ya kawaida wanaingiaje bila ridhaa ya vilabu?
TFF anaingiaje kwenye mkataba bila ridhaa ya vilabu? Kwa sababu kumbuke, labda wangeingia huu mkataba Jeff wa viongozi wale wa TFF kwenye suti zao, wao wanaweka logo hizo za mdhamini.
Alafu matokeo yake
Utaratibu na kanuni zilivyo kwa mujibu wa TFF wenyewe wenye mamlaka ya kusimamia soka nchini.
Kanuni za kisera ndio maana tunasema, unajua Fatma, ambayo hayo makosa ni ya nani ambayo kafanya?
Kwa hiyo makosa yalianzia pale
Na huo usela kwenda kuingia huo mkataba kisela ni nani kaenda kuingia?
TFF.
Alafu Kuna vilabu vimetumikia sehemu ya mkataba huu wa GSM, sawa? Ziko timu zimevaa logo, ziko timu zimeweka mabango, unanielewa?
Hawajapata fedha mpaka leo.
Kuna mtu anatakiwa kwenda kuwajibika. Anayepaswa kuwalipa hawa vilabu ni TFF.
Si wamezuiliwa, si waje.
Pole. Mkataba kwa mujibu wa taarifa ya TFF ni kati ya TFF na GSM. Manake GSM na TFF walikaa. GSM akasema mimi nakupa pesa na we TFF kanitekelezee 1 2 3. Baada ya kutoka pale TFF kawafuata wanachama wake, affiliated members, sio?
Ndio.
Kawaambia jamani, nimesaini dili huku, anzeni kufanya kazi 1 2 3, mzigo wenu mtapewa hapa.
Alafu naomba nisiulize.
Naomba msiulize.
Mkuu usiulize chochote, lakini fanyeni kazi, mzigo wenu mtapata hapa. Kwa hiyo hivi vilabu vilivyotekeleza sehemu hiyo ya mkataba vimetekeleza kwa kupewa maelekezo na TFF.
Na TFF.
Kwa tafsiri ya kawaida, mwajiri wa hivi vilabu kufanya kazi ni TFF.
Ni TFF.
Anayetakiwa kuwalipa hawa vilabu ni TFF. Kwa hiyo kuwatumikisha kwenye hii miezi mitatu ya mkataba, na wao wameweka mabango, viko vilabu vimeweka logo. Anayepaswa kuwalipa pesa yao ni TFF.
Na pia.
Anaye